Alex Ferguson amewahi kusema something about football is not football. Kenya wanakabiliwa na uchaguzi mkuu mwaka 2027. Wamekuja na pendekezo la kutaka fainali za AFCON za mwaka 2027 ziahirishwe. Hizi ni fainali ambazo zinaandaliwa na Kenya, Tanzania na Uganda kwa pamoja. Sasa kitu gani kitatokea? Kwa sababu weekend hii Excom ya CAF wanakaa na hilo pendekezo limetoka hii leo. Ni nini kitaenda kujadiliwa na nini kitaamuliwa? Tunapita ili kuweza kuona possibility ya mashindano haya kuahirishwa kutokana tu na pendekezo la Kenya. Kenya wanaomba mashindano ya AFCON yaahirishwe kwa sababu kuna uchaguzi na tunafahamu chaguzi za Kenya ambavyo zinavyokuwa huwa zinaambatana na vurugu, so kumekuwa na hofu hiyo. Kwa hiyo wamekuja na mapendekezo kwamba fainali zisogezwe mbele kupisha uchaguzi mkuu. Binafsi yako wewe unatamani fainali zisogezwe mbele au zirudishwe nyuma ili zichezwe kisha uchaguzi ufanyike?
Kwanza moja kati ya kitu ambacho shirikisho la soka barani Afrika CAF wamekuwa wanalani vikali ni kuhusisha mpira wa miguu wa Afrika na siasa, kwa maana kuviweka kwenye same level. Hawa Kenya wameshawahi kupitia kwenye hicho kigingi cha kufungiwa takriban mwaka mmoja kutojihusisha na mambo ya soka kwenye bara la Afrika sambamba na taifa la Zimbabwe kutokana na changamoto kama hizi. So kulinganisha ama yani kuhusisha masuala ya kisoka na masuala ya kisiasa yamekuwa si mambo ambayo yanakubaliwa na shirikisho la soka barani Afrika CAF, kwa maana yamekuwa yanaleta madhara, lakini pia pengine kuhujumu mpira wa Afrika. Lakini unakuja kuangalia moja kati ya sababu ambazo pia zinafanya michuano ya AFCON kufanyika kwenye eneo fulani ni usalama. Kwa maana wanaangalia pia usalama, kwa maana watu wengi watakuwa wanakuja kutembelea kwenye nchi husika, lakini sasa lazima umaintain ule usalama wako. So issue hii moja kwa moja inakwenda kugusa issue ya usalama, kwa maana wanakwenda kuangalia facilities zipi ambazo zitakuwa zinahatarishwa kwenye hilo eneo, kwa maana kama ulivyozungumza, miongoni mwa nchi ambazo kwenye chaguzi zake kuu zimekuwa zinapita na kwa kara nyingi ni nchini Kenya, kwa maana kumekuwa kunashuhudiwa na mgogoro mkali wa kisiasa, lakini by the way itakwenda kuaffect moja kwa moja michuano ya AFCON katika engo ya kiusalama. So ni wazi kana kwamba nchi ambazo zinaandaa ni tatu za Afrika Mashariki ambazo zimeshaazimia na tayari zimekwisha kabidhiwa bendera kwamba wataandaa hiyo michuano. CAF wao wanaangalia mwezi mmoja kabla ya kubadilisha yule atakayeandaa michuano. I think ilikuwa ni mwaka 2010 kabla ya michuano ya AFCON ikipelekwa nchini Angola. Ilikuwa ni Zimbabwe ambaye alikuwa amepewa hilo kuweza kuandaa hiyo michuano, lakini mpaka kufikia mwezi mmoja kabla ya michuano kulikuwa hakuna miundombinu mizuri hasa katika eneo la viwanja, na baadaye Zimbabwe kunyang'anywa hilo na kupewa taifa la Angola. So unaona imeshawahi kutokea kwenye upande wa rekodi kitu kama hicho. Lakini by the way, kama Kenya atashindikana kufanya hichi, why Kenya na I mean Tanzania na Uganda wasiwe sehemu ya kuandaa hiyo michuano? Kwa maana kama wao wana huo uwezo wa kuhodhi hiyo michuano and then Kenya ikatolewa kwenye hilo eneo, ni wazi. Lakini by the way ingependeza zaidi wale tunasema jumuiya ya Afrika Mashariki, wale ambao wanaiunda ndio angekuwa wanafanya, lakini kufeli kwa Kenya mimi sidhani kama inaweza kuwa ni sehemu ya kufeli kwa Afrika Mashariki nzima.
Kwa hiyo mapendekezo yako ni vizuri kama Kenya wataondolewa kama walivyoomba wenyewe, mashindano yasogezwe mbele, badala ya kuyasogeza mashindano mbele, Kenya waendelee, I mean waondolewe, then Uganda na Tanzania ziendelee na mashindano. Kenya watashiriki tu kwa maana ya kucheza.
Yeah, of course, kwa sababu usalama ndio kitu ambacho kinamata kwenye hii michuano. Tumetoka kushuhudia michuano ya AFCON ambayo imemalizika nchini Morocco, kile ambacho kilikuwa kinaonekana Nothing.
Au tuzirudishe fainali Morocco tu.
Yaani kama Morocco ameshindwa kupewa mchezo wa fainali wa michuano ya World Cup, wakihofia, yani FIFA waliangalia kwanza kupitia CAF kile ambacho walikifanya, wakastuka, wakasema tunakwenda kuaibika na sisi.
Na hiyo ni World Cup mzee. Yaani hiyo unazungumzia World Cup.
Kwa wakasema tusirudie makosa. CAF wamefeli, wadogo zetu wale sisi tena nilio tufeli. Kwa hiyo wakaamua kufuta.
Kwa hiyo unataka kuniambia Morocco wamejiondolea ule uhalali wa kuhosti mashindano ya AFCON?
Yeah, hapana, japokuwa nimeona pia ni sehemu ya nchi ambazo zimeonda 2028, wanataka kuandaa tena, lakini sidhani, lakini hapana, kwa kile ambacho kimetokea hapana, inabidi kwanza waje kusini mwa jangwa la Sahara sana waweze kuenjoy kile ambacho kinapatikana huku pia.
Si wameomba 2028? Mimi natamani wapewe.
Lakini by the way, kwenye issue ya Kenya, Kenya ni taifa ambalo tumelishuhudia pia kwenye michuano ya CHAN, kwa maana walipewa fainali Mchezo wao wa fainali ulipigwa katika uwanja wa Moi Kasarani. Ilikuwa ni Morocco dhidi ya Madagascar. Tuliona uitikio wao. Kenya imekuwa ni nchi ambayo nafikiri kwa Afrika Mashariki imekuwa ni nchi ambayo ni maarufu kwa maana inasifika sana. Kwa hiyo wao Na ukiangalia kwenye ile pamoja bid pale ni Kenya, Uganda na Tanzania.
Inasifika kwenye nini?
Kwa maana Kenya wao ndio wamepewa hiyo thamani.
Si ndio wenyewe hawataki sasa wanaanza kudelay.
Yeah, of course. Kwa hiyo wao ndio wamebeba ile dhamana kwa maana Kenya, Tanzania, Kenya, Uganda na Tanzania.
Kenya kwa ya kwanza kuwa pronounced haimaanishi kwamba wenyewe ndio wabeba dhamana. It's just matter ya herufi tu kwamba wenyewe ni KE, sisi ni TA, UG ni UG kama ilivyo. So ni just number, I mean letters ndizo zinazo ifanya Kenya inatajwa kwanza, lakini haina maana nyinyi ndio wametubeba sisi.
Ndio. Lakini ni issue ambayo ni very serious kwa sababu issue ya usalama ni kitu ambacho kinaonekana kinapewa kipaumbele.
Okay, prediction yako ni ipi? Ni kweli Excom ya CAF watakubali na kuyaahirisha ya mashindano aidha kuyapeleka mbele au kuyarudisha nyuma, au CAF wanaweza kusema okay, nyinyi mtaendelea na uchaguzi wenu, mashindano yatafanyika Tanzania na Uganda? Tuende kwenye prediction.
Of course CAF kwanza hawatokurupuka kwa maana sasa hivi tunaona tayari watu wameshaandaa facilities kwamba AFCON itafanyika kwenye mataifa matatu. Kwa hiyo wataangalia pia namna nzuri ya kufanya kwa watu wa Kenya, shirikisho la soka nchini Kenya, shirikisho la soka kwa maana CECAFA ambalo juzi limetoka kumpata rais wake mpya kutoka nchini Eritrea. Unakuja kuangalia hao wote ndio sehemu ambao watakwenda kulizungumza hili, kwa maana hili sio swala tu la Afrika Mashariki, kwa maana ni swala la Afrika zima, lakini pia ni CECAFA kwa ujumla ambayo ndio inahusika hapa, kwa maana wanaoandaa ni CECAFA. Na mara ya mwisho nakumbuka kwa CECAFA kuandaa michuano hii nafikiri ilikuwa ni mwaka 1957 wakati michuano inaanzishwa, na mwaka 1962, kwa maana 57 ilifanyika katika nchi ya Sudani, and then mwaka 62 ikafanyika katika nchi ya Ethiopia.
Expectations ya haya mashindano kufanyika ni mwezi wangapi kwa 2027? Wala haujatajwa mwezi, si ndio?
Bado, lakini
Na uchaguzi wa Kenya hatujajua utakuwa mwezi wangapi. So let's subiri. I think kutakuwa kuna kamati ya usalama ya CAF na kamati ya ulinzi na usalama ya taifa la Kenya.
Yeah, ni jambo
Watakaa, watajua nini kifanyike, watakuja na solution.
Yeah, of course jambo hilo ni muhimu kwa sababu tunakumbuka moja kati ya AFCON ilikuwa ni mwaka 2010 I think ya nchini Angola, basi la Togo ambalo lilishambuliwa, ambalo lilizua gumzo sio tu Afrika lakini hata ulimwenguni.
La Togo.
Kwa hiyo CAF bado wanaishi kwenye kile, kwa maana ile aibu isije ikajirudia tena, kwa maana
Ulimwengu mzima. Hivi ile ni aibu.
yeah, of course ni aibu.
Kwa nini iwe aibu na kipindi ni kitu ambacho kilitokea out of control? Ingekuwa ni within control za CAF tungesema ni aibu kwa CAF. Lakini ile ilikuwa ni out of control ya CAF. Ile ilikuwa ni issue ya kiusalama zaidi.
Lakini yani migogoro kama hiyo ndio maana CAF wamekuwa hawaihusishi. Tunafahamu sasa hivi Afrika inashuhudia mgogoro mkubwa.
Na kwa engo hiyo sasa tunapozungumzia politics kwenye bara la Afrika, tunaizungumzia South Africa, tunaizungumzia Nigeria, tunaizungumzia Kenya. Naungana na Wakenya, fainali za AFCON zisogezwe mbele au ziahirishwe ili tumalize AFCON kwa salama na amani. Usama Hamisi Usama ndio jina langu, Leopard John na Yusuf Ramadhani Mpuma. Tukutane siku nyingine.